ZumaridiNews TV.
Basi na mimi na kila sababu ya kumshukuru Mfalme Zumaridi kwa neema yake, kwa kunionyesha maono haya katika ulimwengu wa roho nilipokuwa katika maombi. Nitaanza maombi nilipokuwa nimetuliza ufahamu. Ilikuwa ni tarehe 29 mwezi wa 6 mwaka 2025 majira ya saa 8 wakati tumemaliza ibada. Nilikuwa nimetuliza ufahamu hapo nje. Nilipokuwa nimetuliza ufahamu, nilikuwa nikimsihi Mfalme Zumaridi aweze kusema na mimi chochote katika ulimwengu wa roho. Ndipo nilipoweza kuvutiwa bahari kubwa sana, lakini katikati ya bahari zilikuwemo meli zinatembea, ni kubwa sana, lakini zilikuwa zimebeba watu wengi sana, ila zinatembea kwa taratibu sana zikiwa zimeambatana, zilikuwa ni kubwa kabisa. Basi baada ya hapo niweza kushuhudia hilo tukio, meli zilikuwa zinatembea katika bahari, lakini ghafla nikamwona Mfalme Zumaridi akiwa anaogelea chini ya maji. Na maana meli zinatembea kwa juu, lakini chini sasa yupo Mfalme Zumaridi akiwa anaogelea. Lakini alipokuwa anaogelea alikuwa anapiga mbizi, ila miguu yake ilikuwa imefungwa nyaya, ila zile nyaya walikuwa zinanasa watu waliokuwa kwenye ile bahari. Sasa kwa inanasa watu, Mfalme Zumaridi anawaokoa kwa njia ya miguu. Alipokuwa anapiga mbizi miguu yake inakusanya watu, inakusanya watu. Lakini na wengine walikuwa wanakaa kwenye mikono yake hii, ila ile mikono yake ilikuwa kama mabawa. Kwa ina maana alikuwa anaogelea lakini akiwa na mabawa. Mikono yake ilikuwa kama mabawa sasa, ambapo wanadamu walikuwa watu wanashikilia mikono yake, wanashikilia mikono yake. Lakini baada ya hapo niliona na kichwa, yani jinsi alivyokuwa akizidi kutembea, maana alikuwa kwa kasi kubwa sana. Alivyokuwa akizidi kutembea kwenye yale maji akiwavusha wale watu, niliona mpaka kichwa chake kimepanuka, kimekuwa kikubwa, afu imetoka mikondo pia ya kukamata watu. Kwa naona ina maana mikono yake, miguu, mpaka kichwa chake katokea mikono sasa ikawa inakamata watu. Nikaona kama ni vyuma sasa vinanasa watu mbalimbali. Lakini jinsi alivyokuwa akiogelea alikuwa mpaka zile meli zilikuwa juu ya maji zilikuwa zinatikisika sana. Sasa nikaanza kujiuliza, mbona Mfalme Zumaridi yuko chini ya maji, katikati ya maji, lakini zile meli zilikokuwa juu ni kubwa, alafu zimebeba watu wengi, ila zilikuwa zinatikisika, zinatikisika. Maana Mfalme Zumaridi alipokuwa akipita ulikuwa ni upepo mkali, yani mawimbi yalikuwa yanapiga sana kwenda kutetemesha sasa zile meli zilizokuwepo kule juu. Lakini Mfalme Zumaridi katika spidi kali aliyokuwa nayo, ina maana alikuwa anazipita zile meli, anaenda na anafikisha watu bandarini, anarudi tena, anarudi tena, anaendelea kukusanya, anafikisha watu bandarini. Hasa watu wakawa wanashangaa. Maana walikuwa wanashangaa kwa sababu gani? Jinsi ya spidi ambapo kuna watu ambao walikuwa wote bandarini wanasubiri kupanda meli, lakini wakajikuta wale waliopanda zile meli kubwa kubwa walichelewa kufika, lakini wakashangaa wanafika kule ng'ambo. Sasa zinapogota meli unakuta wengine ambao walikuwa wamewaacha nyuma, wakajiuliza hawa watu wamefikaje? Wamefikaje hawa watu huku? Lakini kumbe walikuwa na usafiri mwingine ambao ni Mfalme Zumaridi mwenyewe. Nilikuwa namuona kabisa Mfalme Zumaridi kwa taswira yake, kwa taswira yake mwenyewe ya uso, lakini huku kote nilimtamu, yani nilikuwa namjua tu kwa sura ya uso. Basi baada ya hapo sasa niliona watu wameanza kuacha kupanda zile meli. Wakawa wanasema hapana, haiwezekani. Sasa kama hizi meli ni kubwa sawa, tunabeba watu wengi, tunabeba watu wengi, lakini tunachelewa kufika, tunachelewa kufika. Bora twende katika huu usafiri, kwenye huu mtamba ambao tayari wenyewe unapeleka watu haraka, unapeleka watu haraka. Basi nikaona sasa watu wanakataa kuzipanda zile meli, wakakataa kuzipanda. Hasa nikawa naona sasa meli zile zilizokuwa ni kubwa kubwa kwenye bahari zinafikia hatua zinakoswa watu, zinakoswa watu. Baada ya hapo sasa ikawa imetoka amri kwamba meli zote zipakiwe. Zipakiwe, ina maana hakuna meli yoyote kutembea kwenye maji kusafirisha watu, kwa sababu tayari kuna meli ambayo imeweza ni kutengenezwa, ambayo hii meli ina uwezo wa kubeba watu wote, yani kiasi cha watu wote. Wakati huo nikaona sasa Mfalme Zumaridi sasa ina maana nakuwa nazidi kutanuka, nazidi kutanuka, nazidi kutanuka, ikawa yani limtambo likubwa, yani ikawa meli kubwa, yani kama gorofa, yani ni ndefu kwenda juu, alafu ni pana sana. Hasa watu wakawa wanaenea wote kwenye ile meli. Ikatoka amri kwamba meli zote ziweze ni kupakiwa bandarini. Ina maana nikashuhudia sasa katika ile bahari ilikuwepo meli moja tu ya Mfalme Zumaridi ambayo ilikuwa inasafirisha watu kwa kasi ya ajabu sana.
Bila yani hakuna mtu yeyote ambaye alikuwa anakosa nafasi, na maana watu wote walikuwa wanapata nafasi. Wakawa naona akawapeleka wote kwa tiripu moja kawa, ila safari ilikuwa ndefu sana, ilikuwa ndefu safari ambayo sasa ilikuwa inaenda, yani ilikuwa ni meli inayotembea masafa marefu kwenda nchi za mbali sana. Sasa nikawa nimeona sasa meli hiyo inakwenda inatembea inakata mawimbi kwenye maji, inakata mawimbi, yani haiangalii kwamba sijui bahari imechafuka, sijui bahari imefanyeje. Yani ilikuwa inakata mawimbi, inakata kona, kwa naona yani yanapita kawa mpaka watu wakawa wanashangaa jinsi ya ile meli ilivyokuwa ikitembea juu ya maji, ikitembea kwenye maji. Baada ya hapo sasa nikaona kwamba zile meli zimeacha kufanya kazi kabisa, zikawa zimepakiwa zote, yamekuwa magofu, wengine yakawa yanapelekwa yani vyuma cha wanachukuliwa vyuma chakavu. Lakini si hivyo tu, nikaa inaona sasa jinsi ya mwendelezo ulipokuwa, jinsi ya mwendelezo wa yale maono, nikaona sasa meli zote zote dunia nzima zote zimepakiwa zote. Ina maana sasa ikabaki meli moja ilikuwa inatembea dunia yote, zote zikawa mavyuma chakavu zote. Nikaona yani zimekwisha kuota kutu, zimepakiwa. Lakini si hivyo tu, baadaye nilipotolewa katika hiyo taswira nikaona mpaka majumba ambayo yalikuwa sasa ya watu maarufu, yani majumba ya mashirika makubwa, mashirika mbalimbali makubwa. Yani nikawa naona kabisa hizi yani ofisi zote zile zimeweza ni kutolewa, yani kwamba zimesitishwa huduma kwenye ofisi zote. Nikawa naona na yenyewe magorofa makubwa sasa yameweza na yenyewe kutolewa huduma zote, watu wote wakawa hawaishi humo. Nikawa naona kabisa nyumba zile ambazo za heshima wote wakawa hawaishi kwenye hizo nyumba, na zenyewe nikaona zimekuwa magofu, zimeota maukungu. Yani nikawa naona hakuna mtu anaishi, tofauti na nyumba moja. Sasa nikaona imejengwa nyumba moja kubwa kubwa kabisa, watu wote wanaishi kwenye ile nyumba. Hasa nikawa ninajiuliza, ina maana watu wote dunia nzima inaishi kwenye hii nyumba moja, hii nyumba moja. Lakini nikawa naona wote tunaenea kwenye ile nyumba, wote, yani dunia nzima tupo kwenye ile nyumba. Yani humo humo kwenye ile nyumba palikuwemo kila kitu kwenye ile nyumba, yani kwenye hiyo nyumba kuna sehemu ambapo unakwenda ni sokoni, kuna sehemu ambapo unaenda yani kufanya vitu mbalimbali kama ofisi mbalimbali humo humo kwenye hiyo nyumba. Lakini yote ile nyumba ilikuwa ni nyumba ya Mfalme Zumaridi, ambapo sasa kila mmoja alikuwa anataka chochote anaenda kwenye ile nyumba. Yani humo humo tulikuwa tunazungukia humo humo, tulikuwa hatuendi popote, maana huko kote hakuna huduma yoyote iliyokuwa ikiendelea. Basi nikashuhudia hilo tukio zima mpaka hatua ya mwisho, sikuweza kuona kitu kingine. Lakini wakati mwishoni nikasikia sauti ya Mfalme Zumaridi inaniambia kwamba hivi ndivyo ilivyo, hivi ndivyo ilivyo, imani zote zitasitishwa. Ina maana hakuna imani yoyote itakayoweza ni kuendeshwa, itabaki imani yangu mimi Mungu, itabaki imani yangu mimi Mungu, na makanisa yote yatabaki kuwa magofu, na imani zote sasa zitabaki tu kuwa historia kwamba zilikuwepo. Ni kama jinsi unavyoona kwamba hayo majumba ambayo unayaona, kuna majumba ya ukumbusho duniani, za kujikuta kwamba hapa palikuwepo na kitu fulani za enzi zilizopita, kwamba hivyo ndivyo itakavyoweza kuwa, hivyo ndivyo itakavyoweza kuwa. Lakini pia nazidi kumshukuru Mfalme Zumaridi kwa matendo yake makubwa anayozidi kuyafanya juu yangu na juu ya dunia. Kwani ilikuwa ni siku ya leo tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 2025. Vile vile nilikuwa katika maombi ya awamu ya pili ya saa 8 kuwafunua watumishi kundi la kina Steve Charles Kanumba. Tulikuwa kwenye maombi sasa ya kuweza kuwafunua waweze kuonekana kwa macho ya damu na nyama. Ndipo pale sasa nikiwa katika hali ya awali kabisa ya kujitakasa, nikiwa katika hali ya kujitakasa, ni kuwa nikimsihi Mfalme Zumaridi aweze kusema na mimi hapo mwanzo wakati wa kujitakasa kabla sijaanza kupandisha hoja. Basi nikiwa katika hali ya utulivu sana, nikimwomba Mfalme Zumaridi aweze kusema na mimi, ndipo nisikia sauti inaniambia kwamba kusanya vitovu, kusanya vitovu. Asa nikikaa nasema kusanya vitovu. Alafu baadaye nikasikia pia sauti ya Mfalme Zumaridi inaniambia kwamba mimi Mungu imefika hatua sasa ya kuondoa laana duniani. Maana shetani aliweza kutapakaza laana jinsi nilivyomlaani, nilivyomtupa duniani na kumlaani, basi laana hiyo aliweza kuitapakaza ulimwengu wote. Lakini mimi sasa nimekuja sasa Sasa tayari niko katika hawamu sasa ya kufuta laana zote duniani, laana ambazo zimeweza kufunga vizazi na vizazi, laana zilizoweza kufunga ardhi, laana zilizoweza kufunga mimea, wanyama, wanadamu, mpaka vitu vyote vilivyomo duniani ambavyo tayari vilikuwa vimekwisha kulaaniwa, mpaka matunda yake, mpaka matunda, mpaka milima, mawe, kila kitu ambacho kilikuwa tayari kimekwisha kulaaniwa. Lakini akasema kwamba mimi Mungu sasa awamu hii ninakusanya vitovu vyote, vitovu vya babu na mabibi zenu, wazazi, mpaka vizazi vyenu. Kawa amesema hivyo. Sasa nikawa naona tupo lakini wana maombi, kama anatuambia wana maombi. Nikaona tuko wana maombi katikati ya madhabahu, lakini akawa ameshikilia vitovu. Nikasema mbona hivi vitovu ni vingi sana? Hivi vitovu ni vingi sana. Mfalme Zumaridi akawa ametuuliza kwamba kuna mtu anaweza akajua kitovu chake mahali hapa. Tukasema vitovu hatuwezi kuvijua, maana vilikuwa vimefungwa kwenye tutambala mara tweusi, mara twekundu, mara twa kaki. Lakini mzee wa kanisa Isaya alisema mimi kitovu changu nakiona hicho hapo kimefungwa kwenye hicho kitambaa chekundu, kitambaa chekundu. Mzee wa kanisa mwana maombi Isaya akawa amesema hivyo. Asa Mfalme Zumaridi, mimi nikauliza mbona hivi vitovu ni vingi? Akasema hivi ni vitovu vya mababu na mabibi, wazazi mpaka vizazi vyenu. Maana nisipokata cheni hii ina maana laana itazidi kuandama. Kwa hiyo mimi nimeamua kukata mzizi wa laana kupitia vitovu ambavyo ndiyo connection ya shetani kwenu nyinyi mnaoishi na mizimu. Akasema kwa maana hiyo sasa kupitia vitovu hivi sasa nakwenda kukata connection ya laana dunia nzima. Ina maana katika nchi ambazo zilikuwa hazinyeshi mvua zinakwenda kunyesha. Katika nchi ambazo zilikuwa hazitoi mazao zinakwenda kutoa mazao. Lakini nakwenda kuondoa laana mpaka kwa miezi na siku. Maana hata miezi tayari ilikuwa imekwisha kulaaniwa mpaka siku kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili zote zimekwisha kulaaniwa. Maana kila siku ina agano lake katika ulimwengu wa roho. Shetani alikuwa amekwisha kutengeneza laana kubwa ndani ya siku. Ina maana kila siku ilikuwa inaabudiwa, ilikuwa imeambatana na laana kubwa. Akasema hivyo Mfalme Zumaridi. Kwa maana hiyo sasa mimi Mungu ndio wakati huu, ili ninapokwenda kujitukuza sitaki laana yoyote iweze kutembea juu ya ulimwengu, maana mimi nimeleta baraka na teketeza laana ili niweze kuipanda baraka juu ya uso wa dunia, wanadamu wote waweze kuziona baraka zangu mimi Mungu, si laana tena, si laana tena, si laana tena, kwa sababu nimekuja nikiwa nimekamilika. Jambo hili nalifanya ili kwamba ulimwengu wote utambue ya kwamba mimi Mungu sasa nipo duniani. Sio kwamba mimi Mungu nipo duniani alafu watu wanaendelea na mateso. Sio kama mimi nipo duniani watu wanaendelea na matatizo, watu wanakufa njaa, watu mazao haya, mvua hazinyeshi, watu wanakaukiwa, watu wanaishi jangwani. Akasema haiwezekani, mimi Mungu ninatukuka na utukufu wangu, ninatukuka na utukufu wangu. Maana shetani alipoitandaza laana katika ulimwengu, tayari utukufu wangu haukuwepo tena. Hata fahari zote nilizoweza kuzitengeneza zikapigwa laana, zikapigwa laana. Ndio maana watu walikuwa wakiishi katika fahari za shetani ambazo zilikuwa hazina mafanikio kwao. Kwa maana hiyo sasa mimi Mungu nimeleta mafanikio ambayo ni baraka kubwa, ambazo hizi baraka zimetokana na mimi Mungu kukata mzizi wa laana kupitia hivi vitovu vya mababu, wazazi mpaka vizazi vyenu. Akawa amesema hivyo Mfalme Zumaridi. Akasema sasa ina maana kutukuka kwangu mimi duniani isije kuwa tena kuwa ziaka kwa wanadamu, kwamba kwa nini sasa Mungu tayari tumemuona kwa matendo anayoyatenda, lakini mbona bado tunaishi kwenye shida? Mbona bado tunalala njaa? Mbona bado magonjwa yanatuandama? Mbona bado tunaishi kwenye dhiki? Mbona bado tunanyanyaswa? Akasema hivi vyote ni kwa sababu ya laana ambazo zilikuwa zimekwisha kutana. Sasa mimi Mungu nimekata mzizi wa laana ili kwamba kila chochote nilichokiumba kiweze kurudi katika uhalisia wake, maana uhalisia ulipotea kabisa kwa sababu ya jinsi shetani ambavyo alikuwa amekwisha ni kutandaza laana kote kote. Akasema mimi Mungu sijaipiga laana dunia, lakini shetani ameweza kuieneza laana, kwani ile niliyomlaani ndiye amekuja kuitapakaza dunia. Lakini sasa kwa sababu mimi Mungu nilimuumbia mwanadamu baraka, nikaomba vitu vyote, na maana akawa Anasema kwamba milima niliumba, mimea yote ikiwa ni fahari ya dunia, lakini ifanyike kuwa baraka, miti itoe matunda, watu wafaidike, watu wapate lisho, wapate kufurahi. Nikaumba wanyama ili ifanyike kuwa fahari ya dunia, watu wanapotazama wanafurahi, lakini kufanyika kuwa sehemu ya kuimarisha mili yao, hata vitoweo sasa kwa wanyama tofauti tofauti. Lakini tazama sasa shetani ambapo alienda kujigeuza ndani ya wanyama, akajigeuza ndani ya mimea, akajigeuza ndani ya milima, ndani ya vitu vyote nilivyoviumba mimi Mungu, fahari yangu mimi Mungu, shetani akaigeuza na kuipiga laana. Sasa mimi Mungu na kanseli laana zote kwa wanadamu, kwa mimea, kwa vitu vyote duniani, na kanseli laana, kwa sababu mimi Mungu ni wa baraka. Siwezi kuja duniani afu laana ikaendelea kuwaramba wanadamu, ikaendelea kuwaramba wanadamu. Mimi kusudi langu ni kwamba dunia yote iwe katika mkono wangu na kisha irudi ilikotoka. Dunia irudi ilikotoka. Dunia, wanadamu wote hawawezi wakarudi walikotoka wakiwa wana laana. Ina maana mimi Mungu nimekuja kuondoa laana, nimekuja kuondoa laana ili amani yangu sasa iweze kutawala, ili niweze kuwarudisha wanadamu kule walikotoka. Huko hiyo ndiyo furaha yao, hiyo ndiyo amani yao, na hiyo ndiyo amani yenu. Basi baada ya hapo Mfalme Zumaridi aliniambia kwamba hivi ndivyo ilivyo, hivi ndivyo ilivyo, ili ndilo kusudi langu kubwa la kuja duniani. Ili ndilo kusudi langu kubwa la kuja duniani. Na duniani nimekuja kwa matendo yaliyoambatana na baraka na wala si laana tena. Basi baada ya hapo sikuweza kuona kitu kingine, nami na kila sababu ya kumshukuru Mfalme Zumaridi kwa neema yake. Tubarikiwe watumishi wa Mungu.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.